Nikusalimie tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye yeye ndiye muumba wa kila nafsi, ambaye yeye ni muumba wa kila mwanadamu, ambaye yeye ndiye ambaye alistahili kila mtu aweze kumwabudu, aweze kumtukuza, na tunaishi ni kwa sababu ya yeye. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo yeye ameweka mkono wake juu yetu na hatimaye kutujalia neema ya afya na uzima, tunaishi na tunaendelea kuishi. Leo ninalo neno moja ambalo nataka kusema kwamba mada yangu inasema kama ilivyokuwa makusudi ya Corona ndivyo yalivyo makusudi ya ushoga. Kama yalivyokuwa makusudi ya Corona ndivyo yalivyo makusudi ya ushoga. Kwa hiyo usione tunaendelea kusema na kuhubiri kwa habari ya kupingwa kwa ushoga, ni kwa sababu makusudi yake yanafanana kabisa kama ambavyo yalivyokuwa makusudi ya Corona. Sema tu niseme awali kabisa kwamba namna ambavyo Corona ilipingwa ndivyo ambavyo hata ushoga unapingwa. Kwa sababu kama Corona ilipingwa na hatimaye ikashindwa, vivyo hivyo tuna matumaini ya kwamba tunaipinga ushoga na hatimaye nao uweze kushindwa pia. Hilo tunakusudia kwamba nao ushoga lazima uweze kurudi nyuma, kwa sababu makusudi yake ni yale yale, ni hasa yamemkusudia mcha Mungu kumtenganisha na Mungu wake. Corona ilikusudia kumtenganisha mcha Mungu na Mungu wake. Ushoga nao umekusudia kumtenganisha mcha Mungu na Mungu wake. Kwa hiyo makusudi ni yale yale. Ndio maana Corona tulisema hivi, tulisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuanzia mstari wa 11, tukasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudu mnyama wa kwanza, naye aifanya dunia yote. Makusudi ni kuifanya dunia yote imsujudu mnyama, imsujudu shetani, imsujudu lile joka na kuachana na Mungu. Hayo ndiyo makusudi. Kena mstari wa 14 anasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Awakosesha wale wakao juu ya nchi. Yaani huyo mnyama yupo, kusudi ni kuwakosesha wale wakao juu ya nchi, ambao ndio sisi wanadamu, kwamba kwa matendo tutakayoyafanya kutegemea kumfuata yeye ama kumtii yeye, basi anatukosesha na Mungu wetu. 15 anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Na kuwafanya, yani akapewa nguvu wale watakaokataa kuisujudu hiyo sanamu waweze kuuawa. Wale watakaopingana na hayo makusudi na hizo njia za kutengana na Mungu waweze kuuawa. Hao watakaoipinga Corona waweze kuuawa. Hao watakaopinga ushoga waweze kuuawa. Kwa ndio maana hata sasa hivi hatuwezi kushangaa kwamba mambo yanayoendelea kwamba wanaopinga ushoga, wanaosema ushoga hatutaki, lazima mamlaka iweze kusema neno juu ya nchi yetu. Ni kweli kabisa tunaona kusema nchi zingine zimesema, lakini kwa nini nchi yetu yenyewe haijasema? Na ikitokea mtu anaposema kwamba mbona nchi yetu haijasema, basi huyu anafuatiliwa, anakamatwa. Mithili sio mithili zaidi ya jambazi anapochukuliwa, lakini ni mtu mwema kabisa. Lakini tambueni kwamba ni kwa nini wacha Mungu tunasimama sana na kuupinga ushoga. Tumeona makusudi ya ushoga yanafanana kabisa na makusudi ya Corona, na makusudi yao ni kututenga sisi, wacha Mungu na yeyote mcha Mungu pamoja na Mungu wake. Na sisi tupo tunafanya ibada ili tuongeze neema na nguvu na uwezo wa kuwa karibu na Mungu wetu. Sisi tunaendelea kufanya ibada ili kwamba tuweze kumfurahisha na kumpendezesha Mungu wetu. Tuwe na akili sawasawa, tuwaze sawasawa, tunene sawasawa na hatimaye tuamue sawasawa. Lakini sasa hivi unaangalia kwamba Kile tunachopigania kwamba tuweze kuwaza sawasawa na hatimaye tuweze kutenda sawasawa. Yuko mwingine anakuja na maamuzi kwa kutumia pesa, kwa kutumia akili na kutumia mamlaka kwamba hapana, lazima muwaze hivi na hatimaye muweze kutenda hivi. Hiki ndicho kinachotufanya sisi tuweze kukataa na kuongea sana, kama baba yetu alivyosema kwamba silaha yetu lazima tuchanganue sana, silaha yetu lazima tunene sana. Tunanena sana kwa sababu tumemwona huyu Mungu ametusaidia katika mengi. Ndio maana Corona mlipoiita ugonjwa, na sisi tuliamini kwamba ugonjwa si tija kwa mcha Mungu, kwa sababu yako magonjwa mengi ambayo tulipitia, lakini baada ya kumcha Mungu na kuachana na tabia za uchafu, basi tuliweza kuwa wazima muda mrefu. Lakini niseme tu kwamba hata kwa hili bado ni kututenganisha na Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunapigia kelele kwamba hapana, ushoga ukubariki, na hili si janga letu tu. Maumivu yatakayotokea, madhara yatakayotokea si madhara kwa wacha Mungu tu, bali na wale ambao pia tunakimbia kwamba na wao waweze kujua namna ya Mungu na kuishi namna ya Mungu, nao wataathirika. Hata ninyi mlioshika mamlaka pia mjue na ninyi kwa namna moja au nyingine, iwe ni watoto wenu, ni ndugu zenu, pia mtaweza kuathirika. Kwa hili jambo ni mtambuka, si kwamba labda mnatuona sisi tunapokuwa tunasema na kwamba labda basi sisi ndio tutakaoumia na kuathirika hata kama mkitufunga. Ndio maana baba yetu anasema kwamba hata kama mkitufunga, mkiniua, basi mtakuwa mmenisaidia kwa wepesi sana, mmenipa lifti nyepesi ili kwamba lao nisiweze kuyaona haya mauchafu, huu uchafu unaokuja kuendelea. Kweli itakutia simanzi na adha sana. Na ndio maana anasema ule mstari wa 16, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa. Kwa hiyo haichagui wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vyao nyuso zao. Ndio maana Corona sisi tulisema kwamba Corona yenyewe tuliifananisha na mnyama, lakini chanjo yake tuliifananisha na chapa, kwamba atakayechapa basi na kupigwa ile chapa ya mnyama, basi huyo atakuwa amejitenga na Mungu milele. Vivyo hivyo tunaangalia pia katika hii habari ya ushoga, tunaona ni kututenganisha. Ndio maana tuliwasomea, tunazidi kuisoma ile Lawi 20:13 anasema mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa. Kwa hiyo unajikuta kwamba kusudi lote ni kufa. Kufa nje ya Kristo, kufa nje ya Kristo ni kifo ambacho ni batili, ni kifo ambacho kwamba basi wewe njia yako tayari imekwisha kupotea. Kwa hiyo yote ni kufa. Hata Warumi 12, 15, Warumi 1:32 anakuambia kwamba ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti. Wanajua wamestahili mauti. Kwa hiyo tunaona kwamba yote haya ni makusudio maovu, na makusudi yake ni kutuingiza kwenye mauti, vyote ni kufa. Lakini ni heri tufe katika kifo chema ambacho kimetupasa, ambacho Mungu amesema kwamba heri wafao katika Bwana, maana matendo yao yafuatana nao. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapinga ushoga kwa sababu makusudi ya ushoga ni sawasawa, makusudi ya ushoga ni kututenganisha na Mungu kama ilivyokuwa makusudi ya Corona. Lakini niseme tu kwamba namna ambako Corona iliweza kupingwa na kukataliwa na hatimaye kurudi nyuma, iliwapa akili ya kufanya ili mje na mbinu nyingine. Na ndio maana sasa hivi ushoga hauji kwa kutangazwa waziwazi. Corona ilipigiwa kelele na kupigiwa debe sana kwamba inaua, inaangamiza, inaharibu, lakini kwa namna hiyo hata sisi ambapo kwamba watu wa Mungu waliosimama wakasema hapana, Corona, Corona ni mpinga Kristo, Corona si ugonjwa, Corona hii lazima inuniwe, basi ikarudi nyuma. Sasa hivi imekuja na mfumo mwingine wa chini chini, kama mtu wa Mungu anasema kwamba silent killer. Kwa ni mambo yanaenda chini chini, mnaingiza tu vitu chini chini, mnaingiza njia chini chini, mnafuata walengwa chini chini, kimya kimya, na hatimaye yanakuja kulipuka kwa pamoja. Lakini pamoja na hayo ni njia ambazo zimeweza kugundulika pia kwamba kwa sababu uharibifu ni uharibifu tu, dhambi ni dhambi tu, ukosefu, uasi ni uasi tu, iwe kwa njia yoyote, bado njia yetu ya kuongea, kwa sababu hata mnaoendea wengi wanakuwa hawafahamu, na ndio maana kwa njia ya kuongea tunazidi kuongea kwamba yote tunayoyafanya kufanya ushoga ni machukizo.
Ni machukizo, ni kututenga na Mungu. Ndiyo yako maisha ambayo pia yanatutenga na Mungu, na ndio maana tunafanya ibada ili kwamba tuweze kuyashinda hayo na hatimaye kuwa karibu na Mungu. Lakini ushoga ni chukizo kubwa, ni chukizo kubwa, na ndio maana tunaangalia hukumu yake haisubiri, inatakiwa watu hao wauawe wakati huo huo. Lakini kwa leo si kwamba tunasema wauawe, ni njia ya kufa ya kututenga na Mungu, na hatimaye kifo chao kitakuwa nje na Mungu. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.